Unazungumziaje mechi ya jana? Mtani wako akapigwa tena.
Kwanza kuna za ndani zilizotufikia. Nasikia Yanga kwanza wamekataa uwanja wa Mkapa, wanataka kuhama tena. Kuna uwanja wameupata, wanauomba uwanja mpya. Wanataka kuhamia uwanja wa ndege.
Uwanja wa ndege tena.
Wanasema uwanja wa Mkapa unagundu, wanataka kwenda uwanja wa Nyerere. Na uwanja wa Nyerere ni uwanja wa ndege ambao uko hapo nani? Hapo nini mbele ya Vingunguti. Ndo wanataka kuhamia huko.
Sasa hapa watacheza vipi?
Nafikiri sasa ndio itabidi tusitishe safari za ndege ili wacheze wao, tuone kocha wao huyu ambaye sasa hivi ana matokeo kasha hajawahi kupata matokeo mechi 6 ya Yanga, hii mechi ya 7. Kuna mechi ya 8 na Namungo, kuna mechi ya 9 kule Tunisia. Kuna mechi kama 15 hivi, nafikiri yule kocha hatopata matokeo ili akatafute shughuli zingine za kufanya.
Sasa wewe unavyoona shida ni nini jana? Yanga kukosa matokeo.
Shida ya Yanga jana kukosa matokeo ni kwamba wale wazee washakata pumzi. Alafu vile vile ukiangalia kwanza mechi za Yanga zile 4 zilizopita, mechi ya Yanga, mechi ya Singida, mechi ya Coastal ile ya papatu papatu, alafu ukija sasa kuangalia zile mechi zilivyokuwa ushindi walivyoupata, kuja mechi ya Azam ambapo walitaka waletewe malaika, Mwenyezi Mungu akawaletea malaika Jibril Sila, si tunamfahamu kwa Kiislamu tunamuita malaika Jibril. Waliletewa yule malaika Jibril, basi akawafungua milango, maana wale walikuwa hawajawahi kuguswa. Kwa hiyo malaika Jibril ndo akaja akawagusa, akafungua milango.
Kina nani hao?
Hawa Yanga Africa, si tunawaita Da Young Africa, wanaitwa watafungwaje? Sasa Jibril alikuja akasema wanafungua hivi, kwa hiyo akawafungua. Wake walisema tunataka tucheze na malaika, hamna timu itakayetufunga. Mungu bwana hazihakiwi bwana. Wakaletewa malaika Jibril. Malaika Jibril akawafungua, akawaambia huku mbinguni msije, mimi nitawafuata huko huko duniani. Basi kinachoendelea ndo hiki, toka wamefunguliwa na malaika Jibril, mambo yanaenda swadakta.
Ni sio tatizo kocha mgeni.
Kwa kocha huyu wamemleta tu, kuna muuni fulani wamemwokota hapo Afrika Kusini, yule TS Galaxy pale alikuweko, hajawahi kushinda hata mechi moja yule.
Afrika Kusini tena.
Na sikatoka TS Galaxy Afrika Kusini, yule kocha katoka pale, kwa matokeo yake angalia, yule hajawahi kushinda hata mechi moja, alafu klabu bingwa hajawahi kushiriki hata. Wewe unaenda kumkutanisha na Ibenge. Hivyo Ibenge unamuelewa vizuri? Au tuseme mimi Ibenge unanielewa vizuri? Unanijua vizuri?
Naweza nikakujua.
Ndo nijue sasa. Kwanza nikupe, Ibenge ni mtu wa mbinu. Sijui unaelewa. Ibenge ni mkongwe wa mashindano. Ibenge ni mkongwe wa nani wa vilabu vya Afrika. Sasa unapokuja kumletea kocha aje ajifunzie kwake, lile ni kosa. Unaweza ukawa na timu nzuri, lakini elewa hiyo timu yako nzuri unakwenda kucheza na nani? Na kocha wako wewe ni nani? Sasa kocha wako wewe unaenda kumwokota kule yule pale Ramovic sijui wa Yanga yule. Wamemtoa pale TS Galaxy. Yule jamaa hajawahi kushinda mechi azaliwe.
Acha wewe.
Klabu bingwa yule ndo mgeni. Kakaribishwa na kipigo. Sasa hivi mechi ya 7 hajawahi kupata ushindi. Kuna mechi ya 8 ya Namungo, mechi ya 9 huko anakwenda kurudia klabu bingwa. Yaani ile mechi 15 anafukuzwa anaenda kutafuta vibarua. Yani hivyo yani.
Anafukuzwa tena.
Sasa wewe atabaki pale yule. Huyo Gamondi mwenyewe aliyoimbwa hapa kaimbwa master sijui nini kila kitu, kocha wa Simba ataondoka muda si mrefu, Gamondi ndo atadumu katika makocha wote. Yuko wapi manyoya tatu? Lakini Gamondi yuko hapa, nilimuona amepanda bodaboda juzi, sio hajampa hela yake yule mzee wa watu.
Alipita hapa.
Anazulazula sana na bodaboda humu mitaani.
Acha wewe.
Yuko Bongo hapa Gamondi.
Kumbe hajaondoka.
Hajaondoka, anazurula sana mitaani humu ana bodaboda. Alafu ana kabegi hivi, sio ana sijui begi, sielewi Gamondi sasa hivi sijui anauza nini.
Anatafuta nini?
Sielewi anauza nini yule. Gamondi sijui anauza nini. Wake ana kabegi anazulazula sana humu mjini. Sasa inasemekana sijui wanamhamishia Singida, sijui vipi. Yule atakuwa anatafuta ajira, yule anatafuta kibarua.
Si mwajiri.
Tumwajiri wapi?
Nyie.
Wapi Simba? Ah, kuna deki. Hivi wewe mnyama pale kuna mtu Fadu, kuna mtu Matola. Yale pale kwanza mnyama, sisi makocha wanakuja. Sisi huwa tunapenda kuchukua makocha professional ambao wanakuwa yani hata CV zao zisiwe juu, ila wana mbinu gani? Ila wana mbinu gani?
Wana utaalamu gani? Wana falsafa gani zinazoendana na Simba? Tatizo la pesa sio tatizo, kwa sababu pale Simba Mo Dewji huwa tu kuna watu waga wanaongea ongea, yani kuna wale watu unakuta hana uwezo wa kununulia timu hata maji ya kunywa, alafu anakwambia sijui Mo, sijui Mo, sijui Mo. Mo amuache, Mo amuache kwanza pale Simba atulie, kwa sababu Simba ya kimataifa ni kwa sababu ya Mo. Hakuna mtu zaidi aliyoifanya Simba iwe ya kimataifa. Simba ya kimataifa ni kwa sababu ya Mo, na itaendelea kuwa kimataifa kwa sababu Mo mpaka afikie lengo. Akishafikia lengo, sasa hapo mbele malengo tutakayoyataka zaidi, atakapokuwa ameshindwa na amekuja mtu mwingine mbadala, hapo tutasema tumpambanishe. Lakini sasa hivi hatuna mtu wa kumpambanisha na Mo Tanzania hii kwenye klabu ya Simba.
Sasa kipigo cha Young African, Simba haichangii kweli hapo?
Ngoja niseme kuna semaji la Kafu linaitwa Ahmed Ally linasema nalia pole, nalia pole sana. Yani ile kwamba yani inatuumiza sana kwa sisi. Kwa hiyo ukisema sisi tunachangia wakati sisi mtani anapigwa inatuuma sana. Yani yule angeshinda tungefurahi, ila akafungwa tumefurahi zaidi.
Mfurahi sasa hivi mngehuzunika na nyie?
Yani inatuuma, yani inatuuma. Lakini tutafanyaje sasa wakati kafungwa? Yani inabidi tu yani afungwe sana tu yani ili mradi yani kwa sababu kashazoea. Sasa kipigo cha tatu. Kwa hiyo yani inatuuma, lakini tukiangalia historia kashazoea. Sasa tutafanyaje? Maana ingekuwa labda ndo kipigo cha kwanza wanamuumiza, lakini sasa kazoea.
Karibishwa.
Kazoea. Maana ingekuwa kwanza kwanza tungeona kama wanamuumiza, lakini sasa kazoea. Sasa kama kashazoea sisi tutafanyaje? Bwana huyo kazoea mwacheni. Wewe kusikia hiyo? Huyo kazoea nini? Mwacheni. Ila ndo hivyo tena, ndugu zetu wameona uwanja wa Mkapa nao haumfai, wameamua wahamie uwanja wa ndege kutoka kwa Mkapa mpaka Julius Nyerere International Airport.
Sasa nani hatoa hiyo taarifa kuhamia hapo?
Yaani hizo ni za ndani.
Bado hazijatoka hizo.
Yaani hizo ni za ndani. Yaani unajua taarifa fiche, mimi nakutonya wewe na usimwambie mtu. Hivyo yani.
Hiyo ya kwangu hiyo.
Yaani hiyo mimi na wewe.
Ally Kamwe mwenyewe ajui.
Ingawa siri haina watu wawili. Sasa wewe mwanangu nikiisikia kokote yani umeifichiwa wewe.
Kwa hiyo niitunze hiyo.
Mimi nakukataa. Yaani hii siri ukiitoa mimi najua wewe.
Ally Kamwe pia ajui.
Yaani mimi nakwambiaje? Nakwambia wewe. Kwamba jamaa saizi wenyewe wako kwenye mipango. Hiyo siri mimi nimeiba, nilikuwa kama pale kama mgeni rasmi fulani. Kwa hiyo wenyewe kwa wenyewe mule watafinyana, lakini sasa hawezi kujua mimi nakutonya wewe. Kwamba za ndani wamehama kwa Mkapa wanahamia Nyerere International Airport. Iko hivyo.
Leo mnacheza, mna nini cha kusema?
Leo tunacheza mnyama, tunajua sisi mechi yetu tuna hawa nani Bravo, mechi yetu itakuwa nzuri na mechi tutapata ushindi kwa sababu sisi tumejiandaa sana. Sisi hakuna mechi ambayo tunaichukulia kwa uzito mdogo. Sisi mechi tunazichukulia kwa uzito mkubwa, na ndio maana hata mechi yetu ya Pamba ilivyoahirishwa, sisi tulikataa. Tukataka mechi yetu tuicheze kwa sababu sisi tunataka tuweke wachezaji wetu fiti, wawe